Karibu sana coach, karibu sana. Mambo hajakuwa jinsi ulivyokuwa unatarajia, maybe ulikuwa umekujia ka win, maybe tu kwa majina kwanza.
Kwa jina naitwa Kevin Oluoch. Ndio head coach Migori Youth.
Yes.
Kusema kweli point moja ni muhimu kwetu sana sana sana. Being away kwa point moja, game pia ilikuwa ngumu sana.
Kabisa.
From the word go ilikuwa intensity kwa juu kabisa. So point moja tutashukuru. But tungetoka na tatu.
Kabisa.
But kidogo officiating imetuangusha kidogo, but tunashukuru point moja.
Kabisa kabisa. Coaches, timu haijakuwa mbaya, timu imekuwa mzuri, lakini matatizo lazima yapo kila pahali. Lazima upate hapa kuna shida, hapa kuna shida pale. Ni wapi ambao maybe upande wa management ya NSL itakuwa inarekebisha ili kuhakikisha hizi mipira zinaangaliwa vema kabisa? Tatizo liko wapi?
Siwezi sema mambo ya okay, siwezi ongelea sana mambo ya FKF sana. Mimi ni coach. Yenye fanyika huko juu siwezi jua, labda wakubwa wangu wanaweza jua. But yenye naona labda kama wanaweza saidia tu ma officiating tu iko tu fair tu. Uwe away uwe nyumbani, wako tu fair.
Kabisa.
Hapo nadhani itakuwa poa.
Maybe mechi ijayo utakuwa unaipiga wapi?
Inapiga na Vihiga Bullets, wanakuja nyumbani.
Wanakuja nyumbani. Maybe kwa sasa unatarajia kwenye jedwali utakuwa umesimama na wapi?
Najua hiyo sasa leo nimepata moja. Najua hiyo next game hapo na nyumbani hakuna mambo mengine.
Kabisa.
Lazima nitafute point tatu. Liwe liwalo nitatafuta point tatu.
Maybe tu kwa mashabiki na wachezaji na wale ambao maybe wanakuwa wanatuona ndani ya mitandao yetu, neno lako kwao, watarajie nini kwa mechi zijazo?
Mashabiki nitawaambia kwanza, nitashukuru wale waliosafiri na sisi mpaka kufika Luanda, tumepata point moja. Nadhani wazidi kuja hivyo tu. Juu nataka by the time tumemaliza first leg nikuwe namba 5 kama mbaya. Kama namba 4 5 hapo ndio natarajia sana nimalizie hapo juu.
Kabisa.
Na kwa vijana wetu pia watie tu bidii. Juu sasa sasa hivi niko na wengine wameingia kwa timu. Najaribu kuwa fix kwa wengine mahali wataingilia.
Kabisa.
So ni bidii tu kwa vijana na makoch pia wang'ang'ane tu. Juu ni kazi ngumu, but sasa ni kazi yetu. Lazima tusaidie vijana juu tukiwaacha watarandaranda na watatumiza sisi wenyewe. Tutarudi kwetu tutumize kama wazazi.
Kabisa.
Lazima tusaidie vijana, shuke mkono hata kama ni ngumu, tunakufa nao tu, lazima watu waweke, tuwaonyeshe njia mahali pa kwenda.
Kabisa, asante sana kocha wetu wa Migori Youth. Nashukuru sana kazi nzuri ambayo umeifanya. Angalau umetoka na pointi yako moja, unasema afadhali kuliko bure. Tunasema asante na hongera sana in Safari Radio International, Safari YouTube channel media zetu. Tunasema hongera na asante kwa muda ambao mmetupatia. Kwa yeyote ambaye maybe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Itakuwa jambo la maana tena sana kwako, kwangu na kwa jirani. Tunasema asante yote mbili, Villa moja, Migori Youth moja. Tunasema asante na hongera tena sana.